Na pia alionekana mtu mtanashati, mtu ambaye ana mpangilio tena na nidhamu. Lakini watu wengi hawakujua anafanya kazi gani. Kumbe kazi yake ilikuwa ni nini? Ni yeye aliyeratibu na kusimamia mauaji ya Wayahudi zaidi ya milioni 6. Sasa baada ya vita kuisha, walimtafuta tena, wakamkamata. Sasa wengine walifikiri kwamba akili yake itakuwa sio sawa. Wakawa wanajiuliza, kweli kama ni sawa anaweza akaua watu wengi hivyo halafu aendelee kula vizuri, kulala vizuri, yaani dhamiri yake haimuumi? Kwa hiyo wakaamua kumpeleka kwa wanasaikolojia na madaktari kumchunguza, huyu jamaa vipi? Lakini baada ya kumchunguza wakatambua kwamba hana tatizo lolote, ni mzima kabisa. Sasa wakawa wanajiuliza, ilikuwaje? Imekuwaje? Wapendwa, saa hii na sisi tuna maswali baada ya kusikia mateso ya Yesu na watu waliohusika. Tunajiuliza vitu vingi, ilikuwaje mpaka wafanye hayo hawa? Nimeshawahi kusikia na ninyi mmeshawasikia vile vile watu wakiona jambo, mtu anafanya jambo la kutisha kidogo au sana, wanasema hili kama Pilato kabisa huyu, au msaliti kama Yuda huyu. Hiyo yote ni kwa sababu ya jinsi tunavyoiona katika kichwa tunapowatazama hawa ambao walihusika kwa karibu kabisa kuhakikisha Yesu anauawa. Lakini kabla ya kutoa hukumu kwa watu hawa tukiwa mbali, ningependa tuchunguze wachache kati ya wale ambao wamehusika kwa karibu na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Tuanze na Mafarisayo, ambao ndio wao tangu mwanzo walimchukia Yesu, na katika kipindi cha mateso yake ndio wakawa wanatia chumvi sana. Na kinini kiliwafanya Wayahudi hawa wamchukie Yesu vile? Hawa, hili kundi la Mafarisayo lilikuwa ni watu ambao kwanza walimpenda Mungu sana, walimpenda Mungu, na walitumia muda wao mwingi sana kujifunza sheria za Mungu na kujitahidi kuziishi, na ndio maana walizidadavua zikawa nyingi kweli, mpaka kwamba ukibeba hata simu mfukoni siku ya Sabato wanakuambia una dhambi hapo hapo. Sijui ilikuwa ni kipindi hiki akina mama mnaovaa nywele za bandia waliandikiwa mmehesabiwa dhambi kabisa. Hao ndio Wayahudi hao wa Mafarisayo hawa. Kwa hiyo chochote kile ambacho waliona hakifanani na mapokeo ya wazee wao waliweka pembeni kabisa. Kwa hiyo Yesu anakuja hivi, anaanza kufundisha na kufanya mambo ambayo kwao hayakubaliki. Wanakasirika. Ndio maana wanaona ni heri afe, kwa sababu anaharibu taratibu jinsi ilivyo. Kwa hawa ndugu zangu tunajifunza nini jioni hii? Tabia namna hiyo rahisi sana, rahisi sana kuipata. Fikirieni Paulo. Paulo kabla hajaokoka, Paulo mwandishi wa hizi barua nyingi nyingi sana. Yeye alipenda na aliona fahari kuwatesa Wakristo hata kuwaua. Mnakumbuka aliposhuhudia Stefano akiuawa, alifurahi sana siku hiyo. Anasema mwenyewe baadaye. Lakini alipoongoka akasema amekufa. Sisi je? Sisi vipi? Tuko tayari kupokea ushauri wa tofauti na tunavyofikiri sisi?
Si rahisi vile wakati fulani fulani. Kwa leo tunapata changamoto hiyo kwamba mtu akikupa ushauri mzuri, na nirudie neno mzuri, tena yenye mstari, upokee. Lakini kwa sababu kuna watu wengine wajanja wajanja huko, una werevu kuhakikisha ushauri kweli ni wa kunisaidia au wa kunifutilia mbali. Ukiona unakufaa, pokea. Akija mtu akakwambia, ndugu yangu, naona wewe kila siku nyumbani kwenu na mke wako ugomvi, ugomvi, punguza, na unaona kweli unagombana, kalifikirie, kalifanyie kazi, kalifanyie kazi, usilitupe. Akija mtu akakwambia, wewe ndugu yangu unapendeza kweli, unakuja kanisani kila siku, na wakati mwingine sijui kwaya, sijui wapi kundi gani, lakini unaibariki ndoa, kwani usibariki? Huyu anakuambia kitu cha maana, sikilize, usiwe jeuri kama Mafarisayo. Tutazame mtu mwingine, Kayafa. Kayafa huyu ambaye alikuwa na mamlaka kubwa, Yesu anapelekwa kwake, tumesikia. Shida yake ilikuwa nini? Kayafa aliwahi kukutana na watu mbalimbali ambao walijidai kwamba wao ni Masia. Aliwahi. Kwa hiyo yuko mwangalifu sana. Kwa Yesu anapoletwa kwake, watu wanasema huyu Masia nani, ana wasiwasi kwa sababu ya historia ya mambo anayofahamu. Ndio maana alikuwa mgumu kumwelewa Yesu. Ni kama wewe mtu aje sasa hivi akwambie, bwana wewe, nimekutana na Yesu hapo Dodoma Complex sasa hivi, utamkubali kweli sasa hivi? Ukamwambia hapana, Yesu hivi hivi kienyeji huyu, acha. Kwa hiyo Kayafa ana tatizo hilo. Si tatizo, ni busara. Lakini sasa alienda mbali mno katika mambo ya kuchunguza, kutazama maandiko, aone kuna ukweli kiasi gani. Sisi je? Sisi nasi ndugu zangu, wakati mwingine tunaanguka pia katika tatizo kama hilo. Kuna mambo ambayo tunaamini au tulifundishwa na babu au na bibi sijui au na shangazi. Pamoja na kuwa tumeshafundishwa dini, tukasoma hata Biblia muda mrefu, lakini kuna vitu ambavyo bado vinatuvuta nyuma vya kimila mila hivi. Wakati mwingine sio mila, basi taratibu fulani. Nitoe mfano. Inawezekanaje kama wewe umebatizwa, unajua sheria zote za kanisa, nasema kwa wale wachache, najua si wote, lakini bado unaenda kwa Isangoma. Isangoma ni nani? Wale wanapiga bao wale. Kuna mahali fulani pale Babati kuna mzee mmoja anaitwa Mchafu anapiga bao. Sasa wakati wa uchaguzi, unapofika uchaguzi wa viongozi hawa, nikienda pale nakuta magari mengi. Na watu wengine nawaona watu wa serikali ambao nafahamu tena Wakristo. Nashangaa umekujaje tena huku? Hayo ni mambo ambayo yameweka mizizi ndani ya roho zetu. Sasa kuyatoa inakuwa shida kweli. Hebu leo tufikirie jambo hilo. Ikoje? Wasomi wazima tunaendaje? Waambiwe mambo yasiyo na logic, lakini tunakubali. Au wengine, kuna watu wenye imani nzito kweli na anaishi dhana ya laana ya ukoo au laana ya familia. Ni possessed kabisa. Mtu anapata matatizo iwe katika kazi, katika familia, anakwenda wapi sijui nani huko na wahubiri mahubiri, anamwambia una laana bwana ya miaka katika familia, na wanaamini. Tulishaambiwa jamani, babu hawezi kula zabibu mbovu alafu meno yatoke yaumie. Tulishaambiwa. Sasa hii swala la laana ya ukoo na nini gani tumepata wapi? Lakini kuna watu wanahangaika sana. Sasa Yesu tumtazame Kayafa huyu ambaye aling'ang'ania sana mambo ya mila, akaacha kuona mwanga wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mtazame tena. Hebu tumtazame nani? Tazama Pilato. Pilato alikuwa na mamlaka yote. Tumesikia walivyosomea na kutuimbia vizuri sana. Alikuwa na mamlaka ya kumwachia Yesu au kuhakikisha anauawa. Hivyo. Na alijua baada ya kusikiliza hayo yote kama hakimu mzuri 100 kwa 100, alijua Yesu hana kosa, alijua kabisa.
Ndio maana anapiga dangadanga, nendeni mkapige mijeledi, sijui nini, wamtoe nje. Hivyo anatafuta namna ya kumwokoa Yesu, lakini wale jamaa wanapanganga tu, piga kelele. Sasa waliposema kwamba usipomsaliti, usipomtoa huyu tutakushtaki kwa mabosi wako ufukuzwe kazi, akashtuka, akashtuka, akapata woga. Na kwa sababu ya woga wote na kuogopa vurugu, akamwacha Yesu atoke. Japo anajua hana kosa. Ndugu zangu, tukoje hapo? Tukoje hapo? Kuna wakati mwingine huwa tunafahamu kitu, taarifa fulani ambayo unajua kabisa ukiitoa itasaidia au taifa au mtu binafsi katika kuleta amani au kupata kitu kilichopotea au mtu, lakini kwa sababu ya kuogopa gharama au kupoteza muda au kwenda kutoa ushahidi mahakamani, unafunga mdomo, unapiga dangadanga. Hapo nao unakuwa Pilato. Unakuwa Pilato. Kwa hiyo nasema tuwe watu wa kusema ukweli, lakini kwa busara, lakini pia tusiwe wambea. Wakati tunaongea vizuri, haki itendeke. Mwingine tumwone Petro. Petro rafiki mkubwa wa Yesu. Yesu alimpenda sana Petro. Na nakumbuka wakati fulani Yesu alipokuwa na Petro akamwambia, Petro, unajua iko siku nitakwenda kuteswa niuawe. Petro akamwambia, wewe wacha maneno hayo bwana. Likitokea nitapigana mpaka tone la mwisho, halitatokea mzee, uwe na uhakika na mimi. Na hata wanapokuja kumkamata Yesu tumesikia ndiye Petro wa kwanza kuchomoa panga na kumkata nani, Malchus, si ndio? Lakini alipoona jinsi kesi ya Yesu inavyokwenda kwamba oho, huyu mzee atashinda hii kesi. Baadaye anapoulizwa, bwana wewe, si huyu jamaa unamfahamu? Alifanyaje? Alisema ndio. Alimkana tena mara kadhaa. Alimkana. Lakini zuri la Petro ni kwamba jogoo alipowika akakumbuka maagano aliyofanya na Yesu, alilia na akaomba toba. Na ndio maana Yesu baada ya kufufuka bado alimfanya Petro rafiki yake na hata akaishia kumfanya mkuu wa kanisa. Ndugu zangu, hilo kwetu likoje? Hapo kwetu likoje? Tuombe Mungu atupe neema ya kutokuwa wasaliti kwa Mungu na kwa majirani zetu na kwa marafiki zetu. Usaliti mbaya, usaliti mbaya. Na ikitokea tumemsaliti Mungu kwa kukosa amri zake, kwa kutokufuata mambo anayotaka, tutubu mara kama Petro alivyotubu. Na katika level ya kazi au familia, ndugu zangu, tusaidiane tafadhali. Tafadhali sana. Tusiwe tunasalitiana. Wewe mama usimsaliti bwana yako, bwana usimsaliti mke wako. Kule kazini msisalitiane. Mbaya inauma hiyo. Hasa unaposalitiwa na mtu unayempenda, unayemjali, mbaya. Mbaya kweli. Kwa hiyo naomba hilo tuondoke nalo leo Ijumaa Kuu, litatusaidia kusimama zaidi katika njia sahihi. Tuone tena wachache. Yuda, huyu Yuda. Huyu Yuda naye alipendwa sana na Yesu, unajua. Mpaka akamfanya mtunza fedha, akampa mfuko. Lakini Yuda mwanzoni alikaa vizuri, mwishoni na yeye alipoona huyu mzee kweli anauawa, ule uwaziri niliosubiri sitaupata, uwaziri wa fedha. Sasa heri nimuuze bwana, niende kanitoe fedha. Ndio maana amesema angalau kwa shilingi 20,000 namtoa huyu jamaa. Na kweli akafanya hivyo. Akafanya hivyo. Mwishoni pale kuna kitu alikifanya ambacho kizuri kiasi. Alijuta. Yuda alikuwa na dhamiri hai, aliona uchungu, akaenda kutupa zile fedha kanisani, mnajua hilo. Lakini hata baada ya kufanya hivyo akafanya kosa kubwa zaidi. Maskini. Alianza vizuri, akaishia vibaya. Akaenda kujinyonga, akaondoa maisha yake.
Ndugu zangu, mwaka jana tulisikia matukio mengi hapa ya kina mama kuua watoto wao, wengine kujiua baada ya baba kuwa amewatelekeza familia. Pia tulisikia vijana wachache hapa na pale wamejinyonga sababu ya shida na matatizo. Naomba niwaambie na wote ambao mnapitia pitia changamoto na mtapitia changamoto mbele ya safari, naomba hata siku moja usianze kufikiria kujiua, na kuomba sana. Maisha hayo si yako, ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Nenda kaombe ushauri kwa wataalamu hawa wapo. Kuna mtu ambaye yupo atakusaidia. Na ukikosa kabisa huko, njoo huko kanisani. Mapadri wapo, mapadri wapo, masista wapo, watawa wapo. Tafadhali sana nawaombeni. Na wengine wanatumiaga dawa wanakwenda hospitalini kwa sababu ya kujiua. Usifanye hivyo. Narudia, huna mamlaka na mwili wako. Na wale maaskari ambao walishiriki kumpiga Yesu, unajua ungewauliza wangeweza kujitetea na kwa haki kwamba sisi bwana tumetumwa. Pilato amesema tumcharaze fimbo huyu, tunamcharaza. Mpaka hapo si wahukumu, si wahukumu. Lakini walifanya vingine ambavyo hawakuambiwa. Kwa mfano, walitengeneza lile taji la miiba wakamchomea Yesu. Wapi Pilato alisema wampige taji la miiba? Hakuna. Au wanamtemea mate huyu, wapi waliambiwa watemee mate? Wanamdhihaki, wapi waliambiwa? Kwa hiyo walifanya zaidi kwa kujifurahisha. Hata ile kanzu yake walichukua, nani aliwaambia wachukue kanzu yake? Tafuta manufaa yao, umeona? Ambayo inafanana sana na ile niliyoanza nayo ya yule Adolf Eichmann. Yeye ni kweli angeweza kujitetea, nimeambiwa nifanye hii kazi, lakini nyuma yake alitenda tena sana. Kwa sababu gani? Mtu anapokuja kuuawa alichukua vitu vyake, kama na pesa anachukua, kama na hereni anachukua, dhahabu anachukua. Kwa hiyo alijitajirisha sana. Hapo ndio mambo yanaposhindikana, hapo ndio mambo yanafanya nini? Yanaenda kinyume chake. Fundisho, tutimize wajibu wetu kwa haki, tutimize wajibu wetu kwa haki. Dhuluma, dhuluma, baya kabisa, baya. Tunarushwa rushwa hivi na nini, kuna mheshimiwa yuko pale wanapiga kelele. Mheshimiwa, asante, endelea kuhubiri, mimi naomba wabaya sana. Na mpejua makamu wa rais yuko hapo. Na kundi ambalo wale leo nimefurahi sana kwamba kwaya yote imekuja kuimba hapa, nafasi ya wale mamonki waliokuja wanapiga piga kelele kwamba Yesu ahukumiwe. Nimefurahi sana. Kuna filamu fulani hivi inaitwa ya Zeffirelli. Yeye wanafanya igizo la mateso ya Yesu. Filamu moja nzuri sana. Ukitazama ile filamu utaona ndani yake kuna watu ambao wengine wanapopiga kelele mwachie Baraba, wao wanasema mwachie Yesu. Lakini wanapita wale ambao hawampendi Yesu, wanaziba midomo, kaa chini, kaa chini wewe. Na wanakaa kimya, mwishoni wanaogopa. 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 Fundisho nini? Ndugu zangu, tusikubali kuburuzwa katika haki. Unapotaka kufanya jema alafu akatokea mtu kukuburuza, usikubali. Sababu mbele ya siku utajibu mbele ya Mungu. Utajibu. Wenzetu kwa Kigogo wanasema mob psychology. Usikubali kabisa. Nitoe mfano. Kwepa kabisa adhabu zinazotolewa na kundi ambalo halina kiongozi. Unakuta mtu anatuhumiwa kaiba tena kaiba labda kuku basi. Wanataka wampige mawe na wewe unainua kichwa unamtazama wewe. Una hakika kwanza kaiba kuku? Sawa. Hata kama ungeona ameiba kuku, adhabu yake kweli ni kuuawa kwa mawe. Unajua watu wakati mwingine hawaelewi maana ya ile msemo katika Biblia unaosema jino kwa jino au jicho kwa jicho. Watu wengine hawaelewi. Unajua wenzetu pale fulani katika maisha yetu yanatufanya Sukari, kuna yote yapo kidogo kidogo. Tuchunge sana yasitupeleke mbali ya matakwa ya Mungu. Tuendelee kujifunza kutoka kwa Kristo, yeye ambaye hakuwa na dhambi, anakubali kufa kwa ajili ya dhambi zetu, jambo ambalo tunakumbuka leo hapa, Mungu akipenda. Pia tukumbuke kwamba aliuawa lakini akafufuka siku ya tatu. Tutaadhimisha hilo, na mwanga wake unaangaza dunia nzima. Kwa hiyo tumsikilize yeye kwa makini, tuwe watu wa sala na sakramenti, na tuwe karibu naye. Na tukiwa karibu naye, ndugu zangu, tutakuwa tayari kuishi na kutetea haki, amani, ukweli na upendo. Na kwa kuwa Yesu alimkabidhi Mama Maria pale msalabani, tuendelee kumwomba Mama Maria tusaidie tuweze kutimiza wajibu wetu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.